Mwanangu vipi madirisha yameisha haya mwanangu?
Ah, mwanangu huwezi amini, yani tokea asubuhi kazi ya kukata tu na kata tu, yani bado hata sijaanza kuyabana na sukuru kabisa.
Ah, mwanangu sio poa mwanangu, mwenyewe nimechoka mwanangu huko mwanangu, mizunguko mwanangu ule kuchukua chukua vifaa.
Sema mwanangu naye nimekwambia Kariakoo pale ukienda nenda lile duka la pale Msimbazi ndio faster pale unachukua material unakuja mpaka sasa hivi ndio unakuja. Sema sio mbaya. Hamna kilichoharibika mbona.
Ah, mwanangu nimehangaika kweli mwanangu. Hapo duka umechelewa sana kufungua ile.
Ah, afu kweli leo Jumamosi leo ndo maana. Da, sema fresh lakini materials umepata fresh.
Eh, material nimepata fresh mwanangu. Da, nimehangaika kweli, nimechelewa sana wewe.
Mpenzi wangu.
Mamtu, niambie.
Poa.
Safi shemeji, vipi?
Salama za kwako.
Ah, safi.
Za kazi.
Salama salama.
Naona mpo mnapambana na kazi. Shem mambo.
Ah, poa shem.
Naona upo unapambana.
Nimekuja kutoa hela zako.
Ndiyo, muda wenyewe ndio huu nimekuja kuchukua.
Da.
Mpenzi wangu nimekuja kuchukua.
Mimi mwenyewe ndo nipo asubuhi asubuhi nafanya fanya kazi hapa. Shemeji yako mwenyewe ndo karudi sio muda katoka Kariakoo hapa. Ndo kanigea libuku tano tu nilikuwa nalo mfukoni. Sema nini? Kwanza umepika?
Ndo nimekuja kuchukua hiyo hela nikaandae chakula cha jioni.
Ila kwa kuwa nimekunywa chai, nikala na mchana. Najua sasa hivi kimebakia cha usiku. Sema hapa nina 5,000 hii. Ngoja nikupatie hii 5,000.
Hii inatosha kabisa.
Inatosha? Sema sasa leo inabidi upike kidogo mambo fulani.
Mambo yako. Mungu leo unapenda vitu vizuri.
Hamna kawaida. Yaani bwana nyinyi.
Mpenzi wangu leo unapenda vitu vizuri.
Ah, sasa kula muhimu, kula muhimu, kula muhimu.
Haya, usijali.
Kwa hiyo sasa baadaye.
Haya, poa, baadaye.
Basi fresh.
Kazi njema eh?
Haina shida.
Shem.
Ah, Shem.
Bye.
Ah, poa poa bwana Shem, basi tutaonana.
Shakuja kuchukuliwa maokoto, si unajua tena.
Oya. Mwanangu demu aliyekuja na shemeji hapa. Mwanangu demu wangu nilikutana naye mwanangu nikaa nimemtongoza.
Huyu shemeji yangu mimi?
Eh.
Sasa akakwambiaje ulipomtongoza?
Mwanangu sasa amenikatalia mwanangu anipiga chini.
Lakini mimi naamini kitu kimoja, huyu ukimkazia huyu, yaani huyu hatoboi, unamchukua kabisa.
Mwanangu mwenyewe mwanangu nimefurahia nilipomwona yuko na shemeji hapo kumbe marafiki.
Yaani yeye tena yaani hapo upati tabu kwa sababu unapitia tu kwa mke wangu bwana shemeji yako. Yaani na kwa kabisa haina tatizo lolote bwana Manyota.
Mwenyewe naamini wewe naamini huyu ndege aruki huyu mwana wangu huyu.
Anarukaje sasa kati sisi mimi mwenyewe wewe ndugu yangu Manyota, yaani wewe ndugu yangu kabisa. Mimi naelewa, yaani hilo swala tutalipambania itakwisha mambo haya.
Naamini mwanangu, naamini mwanangu, hiyo haina noma hiyo.
Sema nini? Tuweze tukashushe matilio, maana wewe unaona umekuja.
Dada mnaendeleaje?
Ah, sisi kama unavyotuona hapa na mgonjwa wangu. Ila kidogo afadhali leo ameweza hata kukaa, nashukuru.
Dada unaendeleaje?
Ah, afadhali, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri kidogo.
Ah, vipi lakini dawa natumia kwa wakati?
Ah, kwa dawa nashukuru Mungu. Tena yuko vizuri sometimes mpaka yeye mwenyewe anakumbusha. Yuko vizuri.
Chakula anazingatia?
Anakula, unamwona huyo? Yaani dada hata umweje lakini kwenye kula.
Ndugu wangu na wewe.
Acha kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, sisi tunashukuru Mungu tuko sawa.
Ah, hiyo nzuri kama anatumia dawa kwa wakati nafikiri itamsaidia vizuri zaidi.
Lakini dada, mimi na chochote kitu hapa mfukoni. Kidogo niwaachie hela ya sukari pate kumkorogea uji huyo.
Hamna shida. Tunashukuru ndugu yangu.
Ndio.
Tuko pamoja. Ila kati ya kesho au kesho kutwa tunarudi tena hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo katika hili nafikiri tutapeana taarifa.
Ah, hilo mbona halina shida.
Haya.
Kwa sasa dada, mimi naomba tuwaache.
Tamkai.
Majukumu dadangu mjini hapa.
Haya, mimi si wasindikizi bana.
Unajua tena hapa nikitoka tu kidogo, subira, maji, unajua. Kwa hiyo mimi naomba tu niwatakie safari njema jamani.
Ah, dada ubaki na mgonjwa salama.
Haya, asante kaka.
Haya mdogo wangu, asanteni.
Haina shida.
Sawa, usijali dadangu, utapona tu.
Basi dada, kwaheri.
Haya, haya.
Dada ugua pole. Haya dada.
Haya, karibuni.
Karibuni jamani.
Haya, haina shida.
Haya, sawa.
Mdogo wangu, umeiona?
Nilijua katika hilo. Asa hii dada sio ya kutumia, sio vitu vingine. Hapa useme leo unataka kula nini? Nikupikie kitu kitamu. Upo nyonyo?
Hata vocha mdogo wangu.
Haya. Ah. Dada vuti ya nini bwana? Wewe unaongea na nani wakati unaumwa?
Hela yote hiyo kweli?
Hapa nyama robo shoga yangu. Kaugali kaudaga. Kamaji kabaridi.
Sasa shemeji yangu, bwana, kama jinsi nilivyokuambia. Mimi bwana, yule rafiki yako kweli nimemuelewa sana ise. Yaani nilivyoona umekuja naye pale ofisini, moyo wangu kwa umefarijika sana. Yaani nikaamini kwamba huyu nitampata.
Usijali Shem, lakini unachokiongea wewe unamaanisha, maana usije ukawa unampenda kumbe unataka tu kumchezea mtoto wa watu.
Hamna shemeji yangu, mimi siko hivyo kama wanaume wengine. Yaani kiukweli, yani hiyo sio mimi yangu, sio kumchezea. Yaani nia yangu ile mimi kumuoa kabisa, yani shemeji yangu.
Asije akajutia. Mwisho wa siku lawama zikaja kuwa kwangu. Maana wanaume wa siku hizi
Yaani mimi nakuhakikishia kabisa shemeji yangu, yani mimi sio kama wanaume wengine wanawafikiria.
Hilo Shem mimi naona limeisha. Maana ule mtoto ananielewa na ananiamini. Kwa kuwa hilo jambo umelipitishia kwangu mimi, nitaenda kukaa naye chini, nitamueleza, atanielewa.
Na basi nashukuru shemeji yangu.
Haya Shem, usijali.
Basi sawa, mimi natoka.
Haya Shem, karibu.
Asante.
Haya.
Haya, kwa heri shemeji yangu.
Haya, karibu.
Oh, zingatia sana fanya pia.
Jibu. Usijali Shem, jibu lako leo leo jioni.
Haya.